Juma alokupo ndani kwangu huyu Juma, hapa ndani hakuna Juma. Nimeletewa nyoka humu ndani au kuna kitu cha ajabu nimeletewa. Ili hapa niloletewa sio Juma, ili zombi. Anacheka tu. Anacheka tu. Mama Hadija anahisi kuna mchezo katufanyia juu ya Juma, na anahisi Juma mwenyewe kuna sehemu atakuwa kamuweka.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa bwana ni Mama Latifa, Mama Juma huyu. Tunapiga stori kidogo kwa sababu mwanaye alipotea kwa muda mrefu kidogo na sasa amerudi, lakini kuna mambo fulani anasema hayaelewi juu ya mwanaye. Mama, kwanza habari ya leo?
Salama.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Vipi bwana? Hongera kwanza kwa kumpata kijana wako aliyepotea kwa muda mrefu kidogo.
Kwenye hilo la hongera hilo bado kwanza, maana ninachokiona sasa hivi kwa Juma huyo kwa kweli yani ni kizaazaa.
Lakini si amerudi?
Amerudi kweli, amerudi Juma amerudi, lakini mimi nina wasiwasi na huyu Juma niloletewa huyu.
Kurudi amerudi.
Juma amerudi, lakini huyu alokopo kwangu huyu nina mashaka naye. Yaani sina imani naye hata kidogo kutokana na matukio yake anayoyafanya. Yaani kijumla ni simuelewi huyu mtoto. Yaani Juma simuelewi, yani liko kama zombi, si zombi.
Juma.
Juma yule yule dume haongei Juma. Yaani yeye yupo yupo tu, mwisho wa siku hata mimi mwenyewe anaweza akanipita hapo akanisahau.
Anasahau kama ni mama.
Sasa umuone mtu ambaye anakupoteza kumbukumbu na sio kawaida yake. Mpaka nguo zake Juma saa nyingine anasahau, mpaka chumba chake.
Anasahau mpaka chumba chake.
Mpaka chumba chake ambacho alikuwa anakaa mwenyewe. Kwa hiyo yani vitendo anavyofanya toka amekuja anamfuatilia sana kiundani, kwa sababu nilishamtilia mashaka toka mwanzo. Kwa hiyo nikawa namfuatilia vitendo vyake vile anavyofanya. Yaani kiukweli nina ulaki, nina huyu Juma alikopo naye hapa ndani.
Unahisi nini sasa kwa?
Nahisi huyu mtoto sio mtoto hapa ndani niloletewa. Kama sijaletewa mzimu mimi humu ndani, nimeletewa nyoka. Maana jana usiku kuna kitendo kimetokea, yani ndo kimenishtua mpaka sasa hivi ndo kinanipa wasiwasi. Juu ya Juma niamini kweli kwamba Juma sio mtu. Kwa sababu tumelala tukasikia kelele, yani ni muungurumo, yani kitu kama yani radi, si radi, tunakimbilia ndani, mlango wake kafunga, ndo tunaenda dirishani tunaangalia. Yani ni kama mtu ambaye katoka katika hali fulani kaingia katika hali fulani.
Kama amebadilika maana.
Ehe. Alafu sasa ana hofu ni kutuangalia sisi kama tumemuona. Unaona, tukaenda mlangoni tukamgongea tena. Akafungua, lakini yuko katika hofu. Kwa mimi nahofia huyu Juma aliyokuwa ndani kwangu huyu Juma hapa ndani hakuna Juma. Haya mauzauza. La, nimeletewa nyoka humu ndani au kuna kitu cha ajabu nimeletewa. Nimuone ndo mwanangu Juma.
Sawa. Juma hakuwepo muda mrefu, amerudi. Hakuaga. Mmeshaka naye muongee naye awaambie alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini kwa muda wote aliokuwa.
Na ndio maana nikakwambiaje, ili hapa niloletewa sio Juma, ili zombi. Juma haongei. Yaani unavyomuuliza anakuangalia tu tutwa. Haongei. Yaani kama ambaye mtu katoka katika hali fulani. Unajua mle mtu katoka kwenye ugonjwa. Yaani haongei, yeye mara nyingi anakutumbulia tu macho. Unaweza siku nyingine ukaona kakaa anaangalia TV, anaongea peke yake. Yaani vitu fulani vya ajabu ajabu, ni mambo mengi kabisa yananishangaza juu ya huyu mtoto. Mpaka nikamwambia baba yake, kamuita ndani. Hii hali ya Juma wewe unaionaje? Huyu Juma huyu kweli Juma huyu tulokopo naye ndani hapa? Mbona kama naona manjegeka mama Hadija katufanyia?
Na siku zote hajasema hata mara moja kwamba alikuwa wapi.
Hilo ndo hataki hata kulisikia. Ukimwambia basi tuambie ulikuwa wapi na kitu gani kimekufuata mpaka ukawa hivi, eh? Haongei chochote, anakuangalia ni tu anazidi kushangaa. Alafu sasa mimi Juma yangu alikopo mpana.
Yaani kwamba kuna vitu umeweza kuvinotice unaona kabisa haviendani na Juma.
Ehe. Juma yangu mimi alikopo mpana, Juma yangu mimi mnene. Huyu sasa hivi huyu. Juma sio yule Juma, kapungua. Juma wa sasa hivi yani mwili wake sio ule Juma ninaomjua mimi mwanangu.
Lakini si kuna kokonda?
Hakuna. Juma yule hakondagi, yule Juma mwanangu hapunguagi, ndio mwili wake. Yaani ile liko toka mdogo Juma lina zembe zembe hivi.
Labda maisha aliyopitia huko alikokuwepo ndio yanayosababisha awe vile.
Hapana, sio kweli. Mimi nina wasiwasi humu ndani kuna Mama Hadija huyu. Mama Hadija anahisi kuna mchezo katufanyia juu ya Juma. Na anahisi Juma mwenyewe kuna sehemu atakuwa kamuweka.
Umeangalia vitu gani ambavyo ukiangalia kweli unaona kabisa hivi haviendani na mwanangu Juma nayemjua mimi?
Ni vitu vingi sana. Vitu vingi sana.
Sasa kubwa ambalo linanipa uwasiwasi kabisa, kwa sababu ule mtoto wake mimi sinaye pale nyumbani. Amjui.
Amjui mwanae.
Amjui mwanae. Mpaka saa nyingine unamwambia huyo Juma nani? Nani huyo hapo? Juma nani huyo? Anacheka tu. Anacheka tu. Maana sasa mpaka ule mtoto anamuogopa baba yake jinsi alivyo. Liko serious yani. Yani kiukweli yani mwanangu anasikitisha. Sijui huyu maana yake yeye duplicate. Yani huyo OG sijui kama amemficha wapi.
Kwa nini Mama Hadija anawafanyia hivi? Na wewe kwa nini unamuhisi ni Mama Hadija ndiye aliyefanya hivi?
Kwa sababu hii sosi yote ni badala ya Hadija kumwacha Juma na mama yake huko. Manake Juma toka alivyoachwa na mama yake huko, alivyoenda na Hadija. Hadija si ndo karudi, Juma ndo akaachwa hivi. Ina maana toka Juma kaachwa kule ndo anatokea mauzauza haya. Mwisho wa siku wamefumaniana, Juma katokea. Manake baada wale kufumaniana ule ugomvi utokee, ina maana mtoto asingerudi. Kwa hiyo ina maana huyu mama Hadija akamleta Juma kaja kupoza soo, lakini sio Juma huyu. Juma mwenyewe anapo alipomuweka. Kaja kutuzugisha sisi.
Na hivyo anavyobadilika unasema anabadilika, unambaka unamuhisi nyoka. Nini kinachokuonyesha kwamba unaona kama anabadilika kwa nyoka?
Ile ule mlio tuliosikia sio sauti ya kawaida ile. Ule mlio tuliosikia. Umeshaangalia picha ya Anaconda eh? Ule mlio anaopana anafanya sura, yani kuna mlio fulani nasema huyu sio mtu. Yani kama joka si joka, yani ile hali nilomkuta nayo siku zile kiukweli niliogopa.
Tabia zake kwenye upande wa vyakula zikoje? Chakula anachokula kwa sasa.
Hali huyu mtoto sasa hivi Juma, unaweza ukamwekea chakula hapo. Yeye mara nyingi anakunywa maji tu basi. Anakunywa maji mpaka unaogopa.
Ana siku ngapi na hali hivyo?
Yaani yeye siku akiamua anaweza siku kampa mama anataka machungwa tu, kwa sababu hali yake alivyokuja lazima anaogopa. Kwa mara nyingi sana namuona katika matunda. Basi akishakula hayo matunda basi yeye mara nyingi anaweza kakata siku mbili na kunywa tu maji. Sasa vile vitendo anavyovifanya mimi mwenyewe napata hofu. Unaona? Yaani kuna mambo mengi kweli mwanangu ananichanganya, ananitia katika wakati mgumu. Na hiyo ndio maana nikasema ninapata hofu, huyu nilokopo naye huyu sio Juma. Haya manjegeka anaofanyiwa hapa.
Na unaposema anasahau mpaka chumba chake, labda ukimuuliza kwa nini anasahau chumba chake anajibu
Ajibu yeye linaondoka tu. Yaani ambaye ni mtu ambaye hakupi nafasi ya kukaa ukaongea naye. Unajua mtu unapokaa unapoongea naye unamtafsiri na unamjua huyu yukoje. Kwa hiyo yule pale mimi hanipi muda. Yaani ni mtu ambaye anatukwepa kwepa. Na ndio maana nikasema nina wasiwasi huyu sio Juma, na nina 100% huyu sio Juma wangu. Juma wangu kuna sehemu atakuwepo.
Labda amepata matatizo ya kisaikolojia huko alikokuwepo. Mateso mateso kazi.
Sidhani. Kama ndio hivyo basi labda nijaribu, labda nimchunguze tena, labda nimpeleke katika mambo ya counseling, akafanywe counseling, labda tuangalie nini kitaendelea. Labda hilo nimchunguze kwa mara nyingine tena. Niangalie. Je, ni akili yake kweli au kwa alikotoka hizo shida alizopitia au si yeye mwenyewe? Lakini kwa mambo hayo mimi nakataa. Huyu Juma sio wa kwangu. Nina wasiwasi.
Sio Juma yule unayemjua.
Sio Juma yule mwanangu ninomjua Juma kabisa, mwanangu mimi ninomjua. Juma anaongea bwana. Juma anaongea, na Juma mchekaji mmoja mzuri sana. Lakini sio Juma huyu nilokupo naye sasa hivi.
Tangu amefika amemuulizia mke wake.
Huyu Hadija, yeye anakaa tu anamwangalia. Na hivi kuna siku moja Hadija kaja kaishi hapo jalalani, basi kamwangalia tu. Anamwangalia tu, mwisho wa siku anaingia ndani. Na Hadija naye kama kumbukumbu ya mume wake inakuja.
Okay.
Yani kuna vitu yani vinanisikitisha sana yani.
Kwa ukipitia mateso kweli kweli, matatizo mengi mengi.
Ni kweli, yani mpaka saa nyingine unasema hivi mimi ni mtu gani katika dunia? Na maana dampo zote, maana mimi kwa dampo tena familia yangu. Mwenye uchafu wake anakuja tu anatupa, mwenye uchafu wake anakuja anatupa. Yaani kiukweli naumia kama mzazi.
Tukitoa hilo la Juma, labda vipi maisha pale nyumbani wewe baba tangu hivi mlivyorudiana?
Tunaendelea tu vizuri. Mimi na maisha yangu na mume wangu kiujumla tuko vizuri. Isipokuwa tunaumia sana na hii familia yetu. Haya mambo yanayotokea haya. Yaani mitindinganyo tu.
Wale watu wengine wawili Mama Francis na Baba Francis.
Mimi sipendi kuwaongelea maisha yao, wala na maisha yao na mimi na maisha yangu sasa hivi na mume wangu.
Lakini wamerudiana.
Mimi sijajua sababu siwezi kufuatilia habari zao.
Umewasiliana na Baba Francis lini?
Siwezi kuwasiliana naye. Mimi sasa hivi hapa niulize habari za Baba Juma, nimewasiliana naye lini na chat naye mume wangu kutwa mara ngapi basi.
Hata ile message ya miss hujamtumia maana yake
Huo sasa naye uchonganishi unacholeta. Mwisho wa siku baba, kama umechoka na wewe, naomba funga mizigo yako hiyo, weka kwenye begi, chapa lapa.
Yaani kwa sababu watazamaji nao ndo wanataka kujua. Mimi wala sitaki kujua, ni watazamaji.
Au watazamaji ndo wambea, ndo wafukunyuku.
Wasodajili mambo yao, mnataka kujua baba Juma maisha inaendaje? Waende zao na wao.
Lakini wewe kumpenda sio unampenda Baba Francis.
Nani? Mimi nampenda mama yangu tu alionileta duniani, mmoja kaongezeka baba Latifa basi.
Lakini mawasiliano hapa na pale hapo.
Yapi?
Umeshindaje?
Mimi naomba tuishi hapa baba yangu. Naomba asante sana kwa kuja leo kunitembelea, inatosha.
Okay, Latifa vipi? Umemwambia ongea kidogo na kaka yako?
Latifa kuongea na kaka yake labda angemwambia Mama Salama aje kuongea naye ndani, angekuja kuongea naye, sio mimi.
Ila mnaonana kwamba yupo nyumbani.
Nani Latifa? Mimi Latifa namuonaona tu anaingia anatoka. Yaani mimi kiujumla Latifa humu ndani tunaishi kama mtu na mke mwenzie.
Kiingia huku wewe unaingilia kule.
Ah, mimi anaingia kwa sababu mimi si kwangu, mimi nitamuogopa mwanangu mwenyewe nilomzaa. Yeye anaingia anajifanya yuko ziwa, kaubana mdomo, kaurusha mdomo mpaka juu kaa chuchunge, na mimi ndo ninapomwangalia namuona za mwamwa tu.
Na hiyo chuki yake inatokana na nini? Anachochukia nini mpaka anakuwa anavuta hivyo?
Taila ule mwenye utindi wa ubongo asojielewa. Wewe ukamchukie mamako kwa sababu ya mtu, Mama Salama. Si ana akili yule. Lakini mimi ninachomwambia tu Latifa, yani akae akumbuke mimi ndo mama yake. Pasipokuwa mimi huyo Mama Salama yeye asingemjua. Yaani wewe Latifa mwanangu, mimi kaa ukijua mimi ndo mama yako. Na mama yako nitaendelea kuwa mama yako, sintobadilika kokote labda. Yaani mimi nitaendelea kuwa mama yako hata niweje, still nitaendelea kuwa mama yako tu. Basi.
Hata kama Mnyalu unasikia kwenye TV utabadilika.
Si yani siwezi kubadilika, miaka nenda rudi, mimi ni mama yako tu.
Mnyalu ni Mnyalu tu.
Mtanga ni Mtanga tu na wewe, mimi sio Mnyalu.
Muhe ni Muhe.
Wala mbwa mimi wa kazi gani hao?
Ndugu zenu hao. Wao ndo wanaokujaga leo Tanga wanaondoka leo leo.
Kwetu ndo kulivyo. Hamna kiwao cha kwaheri kule kama kwenu. Ama Mbeya kwa Nyakyusa, ukiingia kwa heri ukiondoka kwa heri. Sasa mji gani unafukuza wageni?
Siri ya kudumu kwenye mahusiano ni nini? Mnadumu muda mrefu sana na Baba Latifa pamoja na kwamba changamoto zipo.
Yaani mimi ndio maana naishi na mume wangu. Unajua katika mahusiano yenu mkitaka kuishi muda mrefu, kuna vile vitu fulani mwenzako anapokuambia, anapokufanyia mema, hebu kwanza mwambie asante. Unaona? Anapokukosea msamaha. Kakufanyia jambo zuri mume wangu nakupenda. Yaani vitu hivyo, yani silaha kubwa mimi na mume wangu tunapendana na ananijali. Basi, kwa nini mchiti bwana? Mimi nampenda ni leo mpaka kesho yani.
Mchiti.
Yaani kila siku mume wangu mpya tu.
Okay bwana, asante kwa muda wako. Labda kama una neno fulani la kuongea na huyu Mama Hadija ambaye ndio unasema amekuletea Juma.
Mimi Mama Hadija ninachomwambia, watu shogangu wataka kuchoma moto. Unaona? Hebu kwanza badilika matendo yako. Yaani kiujumla mimi namsisitiza sana mama abadilike. Atoke huko alipo, atoke yani ulikotoka. Alafu kikubwa, hebu kwanza kama kweli huyu Juma ulioniletea mimi sio Juma, naomba niletee mwanangu mwenyewe. Huyu umeniletea mimi, huyu mtu ulioniletea sio mtu. Mimi naomba nirudishie mwanangu.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya.